Bwana, kama kawaida tupo maeneo ya stendi kubwa hapa jijini Arusha na nipo na mzee wa Ubaya Ubwela M'BONGO M'BONGO Bongoland Tanzania, ambaye ni afisa habari wa tawi la Simba Bus Terminal hapa jijini Arusha. Na leo Simba atakuwa dimbani bwana kucheza dhidi ya klabu ya soka Al Masry, bonge moja ya mchezo wa kwanza hatua robo fainali kombe la shirikisho barani Afrika majira ya saa 1 kamili za usiku. Bwana M'BONGO M'BONGO, habari yako bwana?
Bwana ubaya ubwela, namshukuru Mungu, alhamdulillah, siku imewadia. Wazalamu wanakuambia kidile mwali kivika, siku yetu Simba Sports Club imefika ya kuonyesha ubaya ubwela tukiwa ugenini Misri.
Leo bwana mnapambana na Al Masry Waarabu. Msimu huu hapa mmeonekana kuwatesa sana Waarabu, mmepoteza dhidi ya Constantine, lakini dhidi ya Al Ahli Tripoli mlitoa sare kwao mkawafunga, Sfaxien mkawapiga nje ndani. Leo mnakutana na klabu ya soka ya Al Masry. Vipi bwana, itakuwa ni mechi aina gani nyie kama wana Simba?
Ya kwanza, kawaida ya timu yetu pendwa ya Simba Sports Club, sisi tunamheshimu mpinzani wetu wa aina yoyote, awe Mwarabu asiwe Mwarabu, lakini kila mechi kwetu ni fainali. Na kuelekea katika mashindano haya ya shirikisho, Simba Sports Club sisi tumejipanga kuvuka hatua hii na kwenda nusu fainali, na sio nusu fainali, kutoboa fainali na kulileta kombe la shirikisho ndani ya ardhi yetu ya Tanzania.
Mbona mnajiamini sana bwana? Nini siri ya mafanikio?
Tangu msimu umeanza tumesema huu ni msimu wa ubaya ubwela, udugu umala. Hivyo basi Simba Sports Club tumejipanga kuanzia ligi hadi mashindano ya kimataifa. Huyu Al Masry atajuta kukutana na Simba Sports Club yenye Volcano, mchezaji ambaye leo hii mtaona makali yake, na mechi ya marudiano ya tarehe 9 mpanzu huyu mtaona makali yake. Simba Sports Club tunaenda semi final.
Kwa leo mnashinda ngapi au ndio mnaenda kwanza kutafuta draw alafu mkija Dar es Salaam mnamaliza shughuli?
Tumesema kwa Mkapa hatoki mtu, na sisi tupo Misri tunahitaji kupata matokeo chanya. Nitumie nafasi hii kuambia mashabiki na wapenzi wa Simba Sports Club pamoja na wanachama, dua, maombi na sala mbalimbali zinahitajika kule Misri, tuondoke na alama 3 ama alama 1, lakini kwa Mkapa hatoki mtu. Hii tunavuka.
Bwana mnavuka vipi leo? Che Malone anakosekana vipi, haitawaathiri?
Ni mchezaji mzuri, ni mchezaji muhimu, lakini Simba Sports Club tuna wachezaji wengi waliokuwa bora na ambao wataweza kukava nafasi yake ya Che Malone. Tunamwombea kheri mchezo ujao awepo, ama Mungu amfanyie wepesi mechi zijazo na yeye awepo, lakini pengo lake litazibwa. Kama unavyojua beki yupo pale ambaye atasimama kwenye nafasi yake. Hivyo basi yes, Chamo ni beki mzuri kabisa, nadhani unamfahamu na tuna imani naye, na ndio maana hata kocha alisema wachezaji wote waliosajiliwa Simba Sports Club ni bora na imara.
Unazungumzia Chamo.
Hivyo basi mmoja akiumia mwingine atakava nafasi yake. Tutegemee mazuri, japo Che Malone leo hatakuwepo kwenye pitch.
Bwana, mashabiki wa Yanga pia watatazama mechi hii hapa. Una kipi cha kuwaambia mashabiki wa Yanga bwana?
Wanatakiwa wajifunze. Simba Sports Club ndio timu pekee inayopeperusha vema bendera yetu ya Tanzania katika mashindano ya kimataifa. Niliwaambia hilo tangu hatua ya awali, makundi yalipopangwa na viongozi wao wakawa wanashangilia vya kutosha kuelekea kwenye yale makundi yalipopangwa. Lakini kilichotokea, Simba Sport Club ndio inapeperusha pekee bendera ya Tanzania katika mashindano ya kimataifa. Wajifunze. Unajua Simba Sport Club yenyewe ndio timu ambayo ina mipango chanya katika mashindano ya kimataifa. Hivyo basi hawana budi kuwafata viongozi wetu na kuwauliza nini hasa wanachokifanya katika mashindano ya kimataifa mpaka inafika mbali. Unajua Simba Sport Club hatujachukua kombe karibia misimu mitatu, lakini kimataifa bado tunafanya vizuri, tunafanya ubaya ubwela kama kawaida. Kwa hiyo wanapaswa wajifunze mengi kupitia viongozi wetu wa Simba Sport Club.
Lakini walisema kwamba hawana cha kujifunza kwenu bwana.
Hayo ni mapungufu, na ujue viongozi wa Young Africans wanashindwa kuheshimu waliokuwa bora. Unajua Simba yenyewe ilikubali kujifunza kupitia zile timu zingine 3 ama 4 zilizokuwa juu.
Na ukizungumzia Tanzania, Simba Sport Club yenyewe ndio inafanya vizuri katika mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo akitokea kiongozi anasema yeye hana cha kujifunza kwa Simba Sport Club, yatakuwa ni mapungufu na inaonyesha yeye sio mtu wa football, kwa sababu tunavyozungumza Simba pekee ndio inawakilisha bendera yetu katika mashindano ya kimataifa. Kwa kuna mengi ya kujifunza. Kwa nini Simba haijachukua kombe misimu kadhaa nyuma, lakini Simba pekee ndiyo sasa hivi yenyewe ipo katika mashindano ya kimataifa. Mengi ya kujifunza Young Africans kwa Simba.
Kwa leo ni ubaya ubwela leo bwana.
Tunategemea kupata matokeo chanya, lakini mechi yetu tutaimaliza Benjamin William Mkapa. Kwa Mkapa hatoki mtu, hii tunavuka.
Bwana umetisha sana M'BONGO M'BONGO Bongoland Tanzania bwana.
Asante sana. Ubaya ubwela, udugu umala. Simba Sport Club, sisi tunavuka msimu huu.
Bwana sawa, naona ulikuwa unaangalia angalia baadhi ya ratiba hapa, lakini ndio hivyo. Bwana uliteuliwa kuwa msemaji. Naona uongozi wa tawi la Simba Arusha Terminal uliweza kuwataarifu umma kwamba we ni afisa habari wao. Bwana hiki cheo kwanza ulikichukuaje bwana? Nilikuwa naona taarifa hapa ilitolewa na Ali Ngoliko. Katibu wa tawi huyo.
Ya, ni kweli hili ni tawi baba, lakini pia hili ndio tawi mama Arusha Terminal kwa upande wa mkoa wetu wa Arusha. Na wenyewe waliamua kusafisha nyumba yao. Unajua ili tawi lenyewe ndani ya mkoa wa Arusha, haya matawi yote yalikuwepo ndani ya mkoa wa Arusha kwa sasa hivi mengi yamejifunza kupitia tawi hili. Walikaa kimya muda mrefu kwa kusafisha nyumba yao, na muda umewadia wakamuona M'BONGO M'BONGO awe afisa habari, awe msemaji wa tawi miongoni mwa ile sehemu ya kusafisha njia. Nilitambulishwa na sina budi kuambia wanachama wa Arusha Terminal nipo pamoja nao kwenye tukio lolote, kwenye swala lolote. Arusha Terminal, wababe wa Chuga, tunaendeleza ubabe.
Bwana umetisha sana M'BONGO M'BONGO.
Haina noma ndugu yangu, ubaya ubwela.
Bwana mambo ya ubaya ubwela, alikuwa nasoma taarifa hapa nimeiona na mambo ni mazuri sana. Bwana mimi naitwa Godson Jackson, hii hapa ni Mvumo TV, lakini endelea kutufuatilia kwa mengi zaidi. Kumbuka leo klabu ya soka Simba atakuwa dimbani dhidi ya klabu ya soka ya Al Masry ya pale nchini Misri, pale uwanja wa Suez Stadium. Sasa nilikuwa na M'BONGO M'BONGO amezungumza mengi. Majira ya saa 1 pia tutaona mengi namna ambavyo mechi itakavyokuwa, lakini pia tuwatakie kila laheri klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi bwana.